Namba moja, faida ya kwanza, ukikataa chakula cha mfalme, ukikataa tabia mbaya, ukikataa kuwa mchoyo, ukikataa kuwa mvivu, ukitaka uanze kufanya kazi. Namba moja, unapokataa chakula cha mfalme, maono yanazaliwa ndani yako. Isaya baada ya Uzia kufa, kitu cha kwanza anasema nalimuona Bwana. Mungu ndiye anatokea anaanza kukupa maono na kuambia fanya kitu 1 2 3 utafanikiwa. Uza 1 2 3 utafanikiwa. Achana na hiyo kazi na kunyonya, fanya 1 2 3. Unaanza kuwa na maono, unaanza kuwa na ndoto ya vitu vikubwa. Danieli baadaye anakuja kuonekana bora kuliko watu waliokuwa wanakula chakula cha mfalme. Kwa nini Danieli anaonekana bora kuliko waliokuwa wanakula chakula cha mfalme? Namba 2, ukikataa kula chakula cha mfalme unakuwa bora mara 10 zaidi. Unakuwa bora mara 10 zaidi kwa sababu umekataa kula chakula cha mfalme. Yaani ile tabia ambayo inakuumiza kuiacha inaumiza, lakini baadaye inakufanya kuwa bora mara 10 zaidi. Namba 3, faida ya kukataa kula chakula cha mfalme, unakuwa na hekima. Unakuwa na hekima. Hekima ni uwezo kuyatumia maarifa ulionayo kujizalishia vitu bora. Hekima ni uwezo kuweza kuamua baadhi ya vitu kwa utaratibu na uzuri. Hekima inaingia ndani yako kwa sababu umekataa kula chakula cha mfalme.